Na tufanye uamuzi kama wale wanasheria pale kwa bunge.
Maafisa 130 wa ziada katika kaunti ya Isiolo ambao wameanza mafunzo yao mapema leo katika kambi wiki hii kabla ya kupelekwa kuimarisha usalama katika vijiji husika watakavyohudumu wamepokea vitanda kwa hisani ya afisi ya gavana wa kaunti ya Isiolo. Wakizungumza katika uwanja wa polisi wa Isiolo walipokabidhi viti hivi ama vitu hivi kwa kamanda wa polisi wa kaunti Moses Mutisia, wawakilishi wa serikali ya kaunti wameelezea kuwa hatua hiyo inaashiria kujitolea kwa gavana Abdi Guyo kufanya kazi kwa karibu na serikali kuu ili kuhakikisha kuwa wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyo kwenye hatari ya usalama wanashughulikiwa vilivyo.
130 mattress, 130 blankets and 130 mattresses. Kwa niaba ya county government of Isiolo, we are handing over these items. These items are 130 mattresses, 130 blankets and 130 bed sheets. We are handing over to County Commander Isiolo. Hizi vyombo ni ahadi zimechukuliwa na Mheshimiwa Governor Abdi Hassan ikiwa kusaidia watu wa NPR, National Police Service, wale wanaendelea na training hapa Isiolo. Sahii currently tuko na 130 recruits ambaye wameanza training zao. So kwa niaba ya kaunti ya Isiolo tumesaidia hawa na usaidizi ya mahali ya kulala, mattress, bed sheets na blanketi.
These items are very crucial for the training which assembled on Monday this week, which is meant for improving the tactical and shooting skills of our National Police Reservists. These items are going to be of great use or importance for the training because the training is quite strenuous. So we are hopeful that our trainees will be get a comfortable rest as they wait for the previous days' training activities.